Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited, tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Tuna Subaru 5W30, tuna Honda HMMF, tuna Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 5377 85, 0787 5377 83 na 0626 54 34 14. Karibuni sana wateja wetu, tuwahudumie.
E bwana, kutoka A Town wenyewe wanapita Geneva of Africa, moja miji maarufu kabisa barani Afrika. Ukitaja Arusha basi hali ya hewa ndio hivyo ambavyo unaiona. Achana Dar es Salaam ambako tumezoea kuvaa t-shirt na light clothes, lakini hapa ndipo Chuga Ara Chuga wenyewe wanaita Geneva of Africa. Mambo vipi?
Safi kaka, niambie.
Uko vizuri kabisa?
Niko pema.
Uko naona uko na vibe nini kama kawaida?
Kama uhakika tuna kombe la tatu linaingia kesho uhakika.
Wake kabisa. Wake kabisa. Nini bwana kinakutia kiburi kwamba mtaingiza kombe la tatu?
Kabisa. Kwanza kinachonitia kiburi kikosi changu. Wewe mwenyewe umeona mtani amekufa pale Mwanza. Umeona? Na sisi tumekuja kubeba kombe la tatu. Tulianza na ngao ya jamii, tukaanza kombe la ligi kuu, sasa hivi tunakuja nanili FA.
FA.
Yaani leo tunaanza safari hii tumemwambia mtani hatapata kombe lolote. Tulimwachia la Mapinduzi, maana alisema kombe la mbuzi. Tumemwachia la Mapinduzi, lakini huku tunasafisha vyote.
Vyote kabisa.
Vyote hadi mwaka huu ataisoma namba sana mtani.
E bwana, Juma Mgunda wenyewe wanamuita Pep Guardiola Bonge ametamba sana kwamba hana cha kupoteza, ligi kuu imeshamalizika.
Guardiola.
Sasa shughuli ni hapa katika uwanja Sheikh Amri Abeid. Unamwambiaje?
Mimi namwambia hivi, kwanza anatupa kombe la pili kwenye mikono yake. Alitupa ligi kuu, anatupa FA. Kwanza wewe mwenyewe uliona pale Tanga raundi ya kwanza amekufa nje ndani. Na zile timu zilizotusumbua mwaka jana zote zimekufa nje ndani. Kafa nje ndani, katupa ligi kuu juzi tumempiga tatu, kesho anaacha la tatu. Kesho Yesu amesema japokuwa wale ni ndugu zangu, mimi nyumbani ni Tanga, lakini najua wale watakuja kwa uchawi, lakini hii kaka, mimi sina uzalendo.
Kwa kesho ni lazima. Hauna huruma.
Kesho lazima Coast Afya. Asipokupa 3-2 nitafute kesho.
E bwana, Mayele amekosa kiatu cha dhahabu, amechukua George Mpole Geita Gold kwa utofauti wa goli moja tu. Unafikiri Mpole alikuwa anastahili kuchukua hiki?
Mimi kusema kweli mimi ni Mtanzania, lakini kusema kweli baada ya zile game za mwisho, lile goli hata juzi msikilizaji mtangazaji mwandishi habari uangalia, lile goli la Mayele lile ni goli halali. Lile ni goli halali. Sema tu walikuwa mechi ya Mtibwa ile ilikuwa ni goli halali.
Kwenye mechi gani dhidi ya Mtibwa?
Sema tu ilikuwa imeshapangwa George Mpole achukue.
Nani kapanga sasa?
Ile ilikuwa imeshapangwa na tunawajua mashabiki.
Nani kapanga?
So tunaona sasa hivi upande wa pili wameshapata mashabiki wake ni wa nanili wa Simba. Sasa hivi kombe lao wenzetu Makoro ni George Mpole kwa sababu amechukua kiatu bora. Na sisi tumesema hivi
Hebu tuweke sawa hiyo kwamba kombe la Simba sasa ni kombe gani?
kombe lao ni George Mpole ndio tanize ndio kombe lao. Na sisi tumesema hivi Mayele hajaja kugombania kiatu bora. Mayele amekuja kugombania makombe. Na tunabeba yote. Yaani safari hii kwanza umeona sasa hivi tunashusha vyuma. Umeona yule Kambole? Simba wenyewe wanamjua yule Kambole.
Yule Kambole yule.
Yule Kambole.
Mechi 45 magoli mawili yule. Mechi 45 alikuwa pale magoli mawili.
Mwandishi habari unakumbuka Simba akati anakufa nne yule jamaa alitupia goli mbili. Unakumbuka? Jamaa alitupia goli mbili. Simba wenyewe wanamjua.
Kwa hiyo umesajili tu.
Kuna yule Aziz Ki. Simba wenyewe wanamjua.
Kwa hiyo mtani kwa Aziz Ki alikwama.
Alikwama.
Shida nini unafikiri? Shida nini ya kukwama kumchukua Aziz Ki?
Wale wenzetu unajua sasa hivi pale pana matatizo. Umeona?
Tatizo gani tena?
Mpaka uwanja sasa hivi tunawachangia bukubuku. Wenzetu sasa hivi waseme
Nyinyi mlikimbia yeye nani zaidi? Mlikimbia yeye nani zaidi?
Sisi tuliamua
Kwa sababu gani? Simba wao walikuwa wameshafikisha zaidi ya milioni 100. Nyinyi hata milioni 60 mkoa hamjafikisha.
sisi kama ulimsikiliza msemaji wetu alisema hivi, sisi tumeamua tujitoe, ila sababu zitajulikana.
Kwa nini unasema wao mnachangia?
Sisi tuliamua tujitoe. Umeona? Si tuliamua tujitoe tuachie.
Kwa hiyo kwa usajili huu mna malengo gani sasa? Unafikiri Yanga itafika kwenye level gani? Kwa sababu msimu ambao unaanza mtacheza klabu bingwa barani Afrika.
Mwandishi wa habari, mimi nataka nikwambie msimu ujao hao watoto wanaishia robo kila mwaka. Sisi tunaenda mpaka nusu finali.
Kwa Yanga hii mlikuwa wapi msimu ambao mlitolewa mapema kabisa?
Kwa Yanga hii ya JSM. Unajua sisi msimu uliopita hatujajipanga kwenye mashindano ya kimataifa. Sisi tulijipanga tu. Hasa unaangalia mashindano yanaanza, ligi iko karibu, alafu akina Maila walikuwa yupo, akina Kibangala. Wewe sasa hivi mwandishi, wale Rivers waite waje wacheze na hii Yanga ya sasa hivi.
Wanakula ngapi? Wanakula ngapi?
Anakula hata 7. Wewe Yanga hii 7 mimi na hapa.
Saba. Saba ile kabisa. Unajua kabisa Rivers.
Wale Rivers sasa hivi waje wacheze na hii Yanga ya JSM sasa hivi. Hii Yanga ya Mayele wale wanakufa goli 4 au 3. Mimi ndo nakwambia mwandishi vizuri, mimi ndo nakwambia mwandishi.
Vizuri kabisa. Lakini hautaki kumpa heshima mtani kwa sababu amefika hatua ya robo finali mara nyingi sana.
Sasa kaka, ngoja nikwambie mwandishi, kila siku wewe nyumbani kwako utakula robo nyama. Kila siku, kila siku kula nusu. Sasa kila siku robo, kila siku robo, si unachoka? Sasa wana kombe lao ni robo. Sasa sisi tunataka tuwekee mfano.
Na nataka mchukue na Morrison tena. Mnaomba nyewe.
Morrison yule nyumbani. Kwanza ukijua sisi ule atarudi pale ni nyumbani.
Nyumbani. Nyumbani.
Kwanza wewe mwenyewe umeona juzi yale mapokezi pale. Tumeonyesha kwamba mfano kombe alipokelewi na roli, sisi kombe tunapokea na basi la kisasa. Yaani tumeonyesha mfano kwamba hivi sisi
Kwani wao hawakuwa na basi?
wao walipokea kombe na lori. Sisi tumeonyesha mfano kwamba lile basi limetoka Kenya lile basi. Wewe angalia wewe mwandishi lile basi. Sisi tumepokea kombe na basi. Hao wanapokea na lori. Yaani zile ni salamu.
Eh bana, wananchi njoo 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 njoo. Tuamue. Eh bana, umeshapata taarifa kwamba mnyama ameshamsajili kocha wa makombe anaitwa Zoran Mark. Amepita vilabu bora kabisa barani Afrika. Unasemaje sasa hapo dhidi ya Professor Nani?
Kwa mwaka mmoja aliosajiliwa kwa mwaka mitatu.
Mwaka mmoja huo.
Ah, oh, sio kocha, sio kocha. Sio kocha. Ingekuwa kocha angemwamini hata miaka CV hata ule Pablo alikuwa hivyo hivyo hadi Madrid wapi Pablo?
Kocha kabisa yule. CV yako umeipitia lakini? Nani? Kocha, hebu tuangalie vizuri, sogea vizuri, ukae vizuri kabisa hapa. Unasema ile sio kocha.
Sio kocha.
Kwa nini?
Asingempa mkataba mwaka mmoja.
Kwa hilo tu ndo sio kocha.
Wangempa hata miwili au mitatu.
Lakini CV yako unaipitia.
Ah, CV mimi siangalii CV.
Wewe unachokiangalia ni nini?
Ah, ni mpira uwanjani.
Unaangalia?
Hata huyu Pablo alivyokuja walisema hivi, huyu jamaa ametoka Madrid, tukasema hivi, huo mpira Madrid tutauona.
Huyo Madrid.
Matokeo yake yako wapi?
Labda formation iligoma, si bongo hii na Madrid tofauti kabisa.
Mtu kapigwa kimoja Mwanza kafungashua virago na bado watamtimua paka Babla. Mimi nawapa salamu. Paka ule Babla watamtimua. Ngawa jamii ule anakufa. Mimi na hapa mwandishi wa habari. Mimi na Matola ule atafukuzwa.
Sasa kusema mtani lini atachukua kombe? Hebu mpe atachukua lini kombe?
Yaani yule akitaka ili kombe labda mama aondoke madarakani ndo atachukua ile, lakini kwa Yanga hii ya JSM sisi wale yani kombe lao wale labda Mapinduzi, labda Simba Cup
Kwa sababu mmeteseka miaka 4. Ataondoka lini sasa? Mpaka lini?
Yanga hii Aziz Ki.
ya Aziz Ki, ya Diarra. Wewe angalia golikipa Tanzania wote, timu ambayo haijafungwa tumevunja rekodi duniani kote. Wewe mwandishi, timu ambayo haijafungwa da Yanga Afrika.
Yenu.
Angalia dogo Diarra na kristi ngapi?
Ndio nikuulize.
Diarra na kristi ngapi?
Anaongoza.
Msheri na kristi ngapi?
Chena 11.
Angalia, tunaongoza kila kitu. Timu iliyochukua pointi nyingi mkoani ni Yanga. Timu ambayo inaongoza kwa mauzo ya jezi ni Yanga. Kila kitu ni Yanga. Wewe angalia sasa hivi wenyewe kuna wengine wanahama, wanakuja huko.
Yanga tamu.
Tunawapokea. Yanga tamu. Mario ameshakwambia Yanga tamu.
Eh bana, cha mwisho sana, neno la mwisho kwa Engineer Hersi ambaye rais wenu tarajiwa.
Neno la mwisho. Rais wetu. Mimi kusema kweli tunamshukuru aliyotufanyia wana Yanga. Tunajua kuna michuano ya kimataifa tutaenda mbali sana. Ila ishara tunamwomba Mwenyezi Mungu. Inshallah.
Simba eti mtani, Simba siwaone zile jezi au wako wapi? Watakuwa wako wapi? Simba si tunaongea taratibu mtani, lakini mbona sisi kwa siri?
Boss, tunaona sasa hivi hapa, hebu angalia hapa wenyewe. Wamejificha huko.
Wamejificha.
Wenyewe wanaona aibu.
Watakuwa wako wapi? Watakuwa wako mtaa gani?
Wako huko Limited huko Ngaramtoni.
Au Unga Limited?
Wewe unaona juzi ya Wesu kapiga kidonda. Maiti imeenda kumng'ang'ania moshaji kule Songea. Maiti imeshuka daraja kamng'ang'ania moshaji. Juzi Awesu ametia sherehe ya wananchi, yani shamla shamla. Umeona? Yaani asukile.
Aya, mwisho kabisa. Coastal anakula ngapi?
Kosti. Kwa sababu yule